Fatuma mpenzi wangu, vipi hali ya mama kwa sasa ipoje?
Kikweli hali ya mama si mbaya, ila daktari amesema tusiwezi ondoka naye mpaka tuclear bili yenye iko.
Usijali mpenzi wangu, ni maisha tu haya. Kila kitu ambacho kinafanyika Mungu huwa ana sababu. Kiukweli mimi upande wangu sehemu nilikuwa naitegemea sijafanikiwa, ila siku zote mwanaume akose akiba. Niko na kidogo hapa, naona nitasukuma mahali, wala hata kama ni kununua maziwa.
Asante.
Na kuomba sana, jaribu kuongea na daktari kama atakuelewa. Kesho asubuhi na uhakika pesa yenye itakuwa imesalia nitakuja kuilipa yote.
Sawa, mpenzi wangu. Nitajaribu kuongea na daktari.
Okay, wakati mwema.
Na.
Fatuma,
Naam.
Ile pesa uliagizwa na daktari umeleta?
Hapana.
Kunahitajika maziwa ya mama, so inafaa uende ulete.
Okay, sawa.
Sawa.
Yes.
Niliagizwa na nasi nilete maziwa.
Sawa, ingia ukampatie.
Alafu kuna mgeni anahitaji kumwona mgonjwa, sijui kama inawezekana.
Ingia kwanza kwa mgonjwa, alafu mgeni baadaye.
Mama, utapoa mamangu, usijali, Mungu atakusaidia.
Sawa mwanangu.
Nimekuletea maziwa mama, daktari ananiambia unahitaji maziwa. Yako hapa. Alafu mama, nje pana mgeni wako anataka kuongea naye. Utapoa mamangu. Anko, naweza ingia?
Eh, Naweza kuingia? Ah, sawa. Habari yako?
Nzuri.
Vipi, uendeleaje?
Endelea vizuri.
Pole. Imeanza lini hali?
Hii hali kidogo sana, kama siku ya tatu leo.
Jua nakutana na msichana ndo akanielezea hii hali. Yule ni mtoto wako?
Ah, yule ndo mwanangu yule.
Sawa, pole, utapona hata usijali.
Inshallah.
Hiyo ni mtihani tu.
Nitakuwa sawa.
Sasa mimi nitakuachia hii simu hapa, iko na line kabisa hapo ndani.
Naam.
Namba ya kwanza utaiona namba yangu hapo. Oh, utanipigia kwa ajili ya mawasiliano.
Sawa.
Sawa basi, mimi acha niwahi kwa sababu nilikuwa na harakati ya kwenda kazi.
Asante kwa kuja niona.
Ah, sawa.
Nikushukuru tu.
Na vipi kuhusu bili?
Hapo kwa bili bado sijajua, kwa sababu hapa hakuna anti wala anko, kwa hiyo hapo kidogo kuna shida.
Sawa basi, usijali, acha nipitie hapo reception niangalie kama imeclear ama bado, afu utapata majibu kutoka kwa daktari.
Sawa.
Ah, sawa basi, mimi naenda.
Haya, safari njema.
Haya, sawa, utanipigia, tawasiliana.
Inshallah.
Sasa anko, sasa mimi napitia pale reception niangalie bili ya mama inaenda vipi, alafu nita clear, mimi nitatoka na wai kazi.
Okay, sawa, nenda ukafikisha.
Ah, sawa, twende. Bari dokta.
Salama salama. Karibu.
Asante. Nilikuwa naulizia bili ya mama yake Fatuma.
Mama Fatuma.
Eh, ni ngapi?
Oh, kuna kijana ameshalipa.
Kuna kijana amelipa?
Eh, amejitambulisha kama Chidi. Amelipa na nimemwandikia na receipt na pia ameenda.
Chidi unamjua?
No, naam, ndio namfahamu.
Ah, okay sawa basi mimi acha niende.
Karibu tena.
Asante.
Odi. We kaka.
Karibu.
Asante bana. Nakuaje?
Mambo shwari mtu wangu.
Sana tu.
Karibu tukae bwana. Karibu ndugu yangu.
Ah, shakaribia kama unavyoona kaka.
Ha, vipi leo kuna mageni nini mtu wangu?
Of course brother.
Haya nipe, kama ni mazuri, kama ni mabaya, we nipe tu ndugu yangu.
Ah, obvious ni mazuri. Hadi wewe mwenyewe nadhani utapenda. Kwa sababu si jana ulikuja ukanifuata kwani unataka msaada hivi.
Ndiyo, nadhani sijasahau. Msaada kuhusu mama Fatuma aliko hospitali.
Kiukweli ile jana ulivyonifuata si kwa vizuri, lakini saa ulivyoondoka tu kuna mchongo ukajipa. Ilivyojipa tu mi moja kwa moja hadi hospitali nikalipa ile bill. Sasa hivi kila kitu shwari eh? Na wote kama unavyojua, kwani si marafiki wa kufaana tangu zamani. Nilifanya kwa sababu yako brother.
Ndio maana nakubali sana rafiki yangu. Kwa hiyo usiniambie hospitali saizi hakuna deni lolote.
Hakuna deni lolote, mimi nisha clear.
Ndio maana nasema ndugu ni kufaana sio kufanana ndugu yangu.
Au sio?
Ndugu yangu nakubali sana. Shukran sana bro. Hilo jambo lilikuwa linanipa stress sana, lakini kwa vile usha clear, mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Basi sawa, kwa sababu kuna vitu yani nilikuwa nataka kuviweka sawa.
Ah.
Acha mimi niende zangu, alafu siku zingine ikijipa tutazidi kuongea.
Haina noma kaka. Karibu bwana.
Asante bana.
Ah, fresh.
Hapo.
Atoa unywa chai ndugu yangu.
Shukran sana, mimi nipo sawa.
Eh, karibu. Ah. Huu ndo rafiki sasa. Rafiki ni wa kufaana wakati wa shida na wala sio kufanana. Bwana amenisaidia kwa mambo mengi sana. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba umpe maisha marefu ndugu yangu. Eh.
Mungu atakusaidia.
Odi.
Mama, ni changamoto za muda tu, kila kitu kitakuwa sawa.
Mwenyewe.
Yes, kuna mtu anabisha. Nakuja. Karibu.
Hey, mambo.
Poa. Karibuni.
Mama, shikamoo.
Shikamoo mama.
Vipi? Kwani hali ya mama kwa sasa ipoje?
Kiukweli hali ya mama anaendelea vizuri, sio kama jana na juzi. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Okay, sawa. Kuna kitu kidogo hapa nitakupa, naona kitasaidia.
Asante, asante sana. Mungu awabariki.
Odi mwenyewe.
Karibu.
Nipo nje hapa. Habari yako?
Salama, sijui nawe.
Salama. Vipi, unaendeleaje? Upata habari kuwa unaumwa?
Mi nashukuru kwa sasa, hali yangu si nzuri vile, ila si kama tangu mwanzo.
Chanzo nini au unaumwa nini?
Daktari aliniambia pressure iko juu, pia ulcers kwa mbali, sio sana, lakini pressure ndo ilikuwa imezidi.
Sawa, haina shida. Mimi nilikuwa nimekuja tuongee, lakini kwa hali hiyo hatuwezi tukazungumza. Acha mimi nirudi, kisha nitarudi tena baadaye tuje tuongee zaidi.
Okay, sawa. Safari njema.
Leo babe, nataka nikuimbie nyimbo moja nzuri na hakika utaipenda.
Endelea.
Nadhani wewe mwenyewe waijua, lakini itakuwa ni surprise kwako pia.
Surprise?
Yeah.
Haya sawa.
Nampenda mpenda, nampenda mpenda.
Nani?
Msichana mmoja.
Nani?
Ah, silali.
Nani?
Ah, naumia.
Nani?
Gesi ni nani?
Mama yako.
Ah, hapana naye.
Nani?
Fatuma. Abujubuju. Abujubuju. Unajua baby, kiukweli mimi napenda ukifurahi. Alafu huo ni wajibu wangu mimi mpenzi wangu. Mimi mwenyewe sio naonaga huwa sikasiriki. Na usiwahi siku moja unione kwa nimekasirika. Unaona? Nikasirika natisha. So unaona vile nilivyo, alafu mwenyewe sikuwa handsome lakini najibambanya. Wanicheka.
Sikucheki mpenzi wangu. Handsome wa Fatma.
Sema nini? Kiukweli mimi huwa naumia sana kuhusu maisha yenu jinsi yalivyo kwa sasa, lakini mimi wanasema kila kitu ambacho kinatokea Mungu huwa kuna sababu. Kwa kuwa huu muda ambao unapitia kwa sasa, najua unapitia wakati mgumu sana. Mimi nakuomba uvumiliane na hiyo hali, sije katokea mtu akakushawishi ukaingia kwenye vitu ambavyo haviko sawa. Mimi nakuomba mpenzi wangu univumilie na mimi nitakuvumilia. Unaona, kile kidogo ambacho nitakuwa niko nacho mimi nitajinyima, ili mradi na wewe nikukidhi mahitaji yako, unaelewa? Lakini kwa hiyo mimi sina mengi mpenzi wangu, ilikuwa ni hayo tu.
Mpenzi wangu, mimi nikutoe tu hofu na ichukue hii kama ahadi kutoka kwangu, yaani no matter what, yaani niko na wewe na wewe forever, mpenzi wangu, nakupenda.
Odi. Odi.
Karibu.
Habari yako?
Salama, sijui nawe.
Salama. Unaendeleaje na hapa?
Niko salama.
Okay, mimi sikai. Nimekuja tu kujulia hali. Nadhani itakusaidia kwa wakati huu.
Ndo nini?
Ah, hiyo sukari tu. Si unajua mtu akilala akiamka ni lazima kufungua kinywa.
Sasa mwenzangu, mbona ile ahadi ulionipa hata naona ni kama sivyo ndivyo, kwa sababu tangu ile siku mpaka saa hii leo ndo ninakuona.
Ulinipigia simu?
Yalikuwa ya kutafutana tena.
Sio kutafutana, mwenzio na mambo mengi. Mimi na mambo mengi bwana. Unajua ukiniona huku leo sitarajii kuniona kesho.
Ni sawa, nimekuelewa.
Vitu vingine unanivutia ka nini kaswaswadu. Si una kaswaswadu? Na imani kaswaswadu unako bwana, utanitafuta.
Sasa huyu mwanaume yaani sukari imeletwa haina majani, haina maziwa, ndipo hii chai itapikwa chai ya vipi? Ama kweli mwanaume akijua wewe una shida anaweza kufanya tu chochote chenye anasikia. Sasa rafiki yangu, mimi hata sitaka sana, kuna taarifa tu nilikuwa nataka nije nikujulishe kabisa, na wewe kama una mchangizo wako uchangie. Na unajua katika haya maisha uliambiwa akufaye kwa dhiki ndio rafiki. Kwa kweli rafiki yangu umenishika mkono kwa hizi hali zangu za shida, na kufikia sasa mimi mwenzio nilipata shemeji yako, na si shemeji tu, nataka kunioa. Sasa nimekuja kukujulisha kwamba sasa hivi mwanaume tumeongea, tumeelewana na ameridhia, kwa sababu nilimweleza mimi niko na mtoto na mtoto mwenyewe si mtoto mdogo, ni mtu mkubwa na yuko shule anasoma. Akanambia hilo swala hilo hata nisiwe na wasiwasi nalo, yeye atanipenda mimi pamoja na mwanangu na yuko tayari kwa lolote lile. Kiukweli rafiki yangu huyo mwanaume amejitolea na nikimwangalia ni mwanaume wa busara. Sasa nikasema kwa vile tumeweka mambo sawa, kabla sasa niame ama niondoke, nije nikujulishe rafiki yangu. Mimi mwenzio niko na hilo swala.
Haya ni sawa, nimeshukuru kwa kuja kuniaga. Nimesikia raha sana jamani, sana.
Hata mimi nimejua nikija kuambia utafurahia pia.
We, nawaombea maisha mema, ndoa yenu mpya. Ukienda uje unisalimie, usikose kunisalimia.
Ah, si unajua rafiki yangu siwezi kosa kuja kuona, ila nitakumisi.
Ukuja unichukue niende kwako. Sawa.
Sawa dadangu, na wakati mwema.
Haya, msalimie basi shemegi.
Sawa, pia nitamleta aje akuone.
Haya jamani, nimefurahi.
Haya mwenzangu, mimi naona nikuache, sitakuwa na muda mrefu, maana yeye naye nimeacha simu nyumbani na unajua hawezi maliza dakika 3 bila kunipigia.
Ah.
Unajua ndoa mpya mwenzio. Haya, kwa heri.
Wewe ulipata.
Haya. Mbona ujio wako kama si wa heri?
Utakuwaje waheri mama? Mimi ninachohitaji hapa kodi tu, sitaki maneno mengine, yaani kodi tu ndo nimekujia. Sasa unasema basi. Sasa mama, hapo unaona kila kitu fresh. Na kuhusu swala la mtoto kurudi shule, hilo niachie mimi, nitamsimamia kila kitu, na nimekuachia mwaka huu mmoja, hautalipa kodi. Kwa hiyo mi naona nikuache, bye bye.
Lakini baba mwenye nyumba, si uliniambia umenipa mwaka mmoja?
Mwaka mmoja wapi na wapi? Wewe mimi nikupe mwaka mmoja, wewe tuliandikishana wapi? Eh? Hii chumba chenye nilikupangishia wewe si kwamba eti nilikuwa nimekupa ukae tu. Mimi bwana, ile ilikuwa njaa tu na nishamaliza, wewe nipe changu kodi.
Nyumba. Nipe siku hizi mbili, nitakupatia hela yako.
Okay, sawa, wacha mi niende, lakini nikirudi tena hapa hakikisha unanipa kodi yangu, sitaki maneno mengine. Sawa, kwa heri.
Kwa wale ndugu zetu wanaume, kazi ambazo zinapatikana kule Dubai au Qatar ni security, deliver, driving.
Ismail, behind the scene hata sisi huko environment mbaya.
Haina shida,
Toka na machenza yako hapa mchezo.
Tulia Tulia bro, tuko behind the scene.
Ngoja na machenza hapa. Hakuna behind the scene hapa, na machenza yako tokezea hapa.